Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa ila litaarafu. Mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi kipya, kipindi cha makabila. Tuko katika kipindi hiki kama tulivyotanguliza aya hiyo inasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba mataifa na makabila ili tujuane. Kipindi kipya cha makabila, tunataka kujua makabila, historia zao na wanapatikana wapi. Kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kujuana. Katika kipindi hiki tunataka tujuzane zaidi, kabila lipi, asili yake ni wapi na wanafanya shughuli zao kitamaduni, huku walikuwa wakiishi vipi. Ambatana na mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikiwa na mwenyeji wetu ambaye anatuelezea kinaga ubaga kuhusiana na kabila. Kila kabila tutalichambua ndani nje, ili kujua vinavyopatikana. Tutazungumza na kabila la Wanyakyusa kutoka magharibi mwa ziwa Nyasa katika nyanda za juu kusini Tanzania, ndivyo kabila hili linapatikana. Mi si mzungumzaji mkuu, nitakuwa na mwongozaji wangu hapa akitueleza yanayohusu kabila hili la Wanyakyusa. Ungana na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mtazamaji wa Africa TV, kama nilivyokuambia, kipindi hiki tutakiwa tukiangalia ndani nje ama nje ndani kuhusiana na makabila ya Tanzania. Niko na muhifadhi mwandamizi Brother Wilbard Lema ambaye yeye ndiye atakayetupa historia ya kabila hili la Wanyakyusa, lakini pia kujua wanapatikana wapi na shughuli zao za kitamaduni ziko vipi. Brother, karibu sana. Upo na watazamaji wa Africa TV wanakutazama hivi sasa. Labda twende moja kwa moja tuangalie hawa ndugu zetu Wanyakyusa wanapatikana wapi na katika vijiji gani, kabla ya kuangalia shughuli zao za kilimo pamoja na utamaduni wao kwa ujumla.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Tunazungumzia jamii za Kitanzania na Wanyakyusa ni baadhi ya jamii kati ya jamii nyingi tulizonazo.
Naam.
Tuna jamii zaidi ya 120 nafikiri tunajua wote.
Kwa Tanzania, yeah.
Na nchi yetu imebarikiwa kuwa na zile tunasema makundi manne ya lugha zinazozungumzwa Afrika.
Naam.
Kuna Nilotes, kuna Hamites, kuna Wakushi na Wabantu.
Bantu? Mm. Mm.
Sasa Wanyakyusa wao kwenye kundi la Wabantu. Na kuna nadharia nyingi sana ambazo zinaelezea Wabantu walitokea wapi. Kuna ambao wanasema wametokea kusini, wengine wanasema Afrika Magharibi.
Yeah. Yeah.
Lakini Wanyakyusa hasa hasa wanapatikana mkoa wa Mbeya, maeneo ya Tukuyu, wilaya ya Rungwe. Sana sana ndio wako wengi maeneo hayo.
Yeah.
Japo kuna maeneo mengi pia ya mkoa wa Mbeya ambayo wanapatikana, lakini sana sana ni Tukuyu kule kwenye wilaya ya Rungwe.
Yeah.
Na hao ni Wabantu ambao ni wanahusika na ukulima na ufugaji.
Mm. Mm. Tunapozungumzia kwamba wanahusika na kilimo na ufugaji, ni mazao hasa yapi ambayo wanalima ndugu zetu hawa Wanyakyusa?
Nafikiri wengi tunajua mchele wa Mbeya. Kwa hiyo ni wakulima wazuri sana wa mpunga, ila kuna mazao mengine kwa sababu Mbeya ni kati ya mikoa ambayo ina hali ya hewa nzuri ambayo inaruhusu kilimo almost mwaka mzima.
Kweli kweli. Mm. Mm. Yeah.
Kwa kuna mpunga, kuna ambao wanalima viazi, kuna wanaolima ndizi, mazao mengine kahawa zilikuwa zinalimwa lakini sasa hivi sio sana, lakini mpunga sana sana ndio zao kubwa ambalo Wanyakyusa wanalifanya.
Mm. Upande wao wa shughuli za kilimo, ufugaji, wanafuga sana nini kwao?
Wafugaji, jamii nyingi zinafuga ng'ombe na ni ile zero grazing kwamba mtu anakuwa na ng'ombe wake kama ni wa maziwa anafugia ndani.
Mm. Wao wanatumia ile kwamba wanafuga sehemu moja, sio wale wa kuhamahama.
Wanafugia ndani. Sio kuhamahama.
Aha. Na mbali na hapo sasa tuangalie aina yao ya utawala wao, mkuu wao wa ukoo anaitwa nani ama mkuu wa kabila anaitwa nani, na upatikanaji wao huwa na wana njia zipi wao?
Jamii za mkoa wa Mbeya kuna Wasafwa ni jamii kubwa na hawa Wanyakyusa, lakini ni jamii ambazo pia zilikuwa na mfumo fulani wa kichifu.
Mm. Wanyakyusa. Yeah.
Kwa jamii ya Wasafwa bado huu mfumo unaendelea sana, upo. Kwa Wanyakyusa kidogo umepungua, lakini nao walikuwa na chifu.
Mm.
Kwa shughuli za kiutawala walikuwa wanafuata mfumo wa kichifu, na ndio maana hata kwenye malezi yao ya watoto walikuwa wanafuata mfumo fulani ambao waliuweka wa kulea watoto.
Mm.
Tutaangalia hapa.
Yeah. Kuna mfumo wa Wanyakyusa nimesoma, labda utatuambia kwa sababu gani. Kuna mji wa vijana wanakaa sehemu yao, wazee wanakaa sehemu yao, shughuli za ufugaji ama uchungaji wa mbuzi, ng'ombe wanafanya watoto. Hii kwa nini wamefanya mgawanyo huu wa kazi?
Sawa, kila jamii nyingi zilikuwa na mfumo wao wa namna ya kuishi.
Mm.
Wanyakyusa kuna mfumo walikuwa wanafuata tunaita ni age set system, kwamba umri fulani una majukumu fulani. Sawa, ambao pia jamii nyingi zinafuata utaratibu.
Yeah.
Lakini kwa Wanyakyusa kwanza ni jamii ambayo kwa utamaduni wao unaweza ukawa na mke zaidi ya mmoja.
Mm.
Kama tukiangalia kwenye kaya ya Wanyakyusa ambayo tunaiona hapa, kuna nyumba mbili, ya mke mkubwa na wake wadogo. Hii ni kaya ya wake watatu.
Mm.
Vijana walikuwa wakifika umri fulani, miaka 14, 13, 14, wanakuwa na kambi yao nje ya makazi ya wazazi.
Mm.
Kwamba mnakuwa kule, mtakuwa mnakaa kule, ila kila mtu ataenda kwa babake kula, atarudi kule.
Mm.
Kama ni mfumo ambao unamjenga kijana sasa aanze kujiandaa na maisha. Na ilikuwa ikifika umri fulani, babako sasa anakupa kwa sehemu nyumbani pale, ujenge ka kibanda hivi. Akuangalia huyu jamaa anaweza kujenga hata nyumba yake, kwamba anaweza kamudu maisha huko anakuelekea.
Kwa vijana wa Kinyakyusa walikuwa na mageto yao zamani sana, walianza system hiyo.
Na moja iko hapa tutaiona. Kwa hiyo babako akishakuona sasa huyu jamaa ameweza kujenga kijumba chake, anajimudu, sasa anaweza kufikiria sasa kukutafutia mwenza wako mkaanze maisha.
Anajimudu. Mm. Eh.
Unaona? Kwa hiyo ni mfumo ambao jamii nyingi ziliweka utaratibu. Na Wanyakyusa ni mojawapo ya hizo jamii ambazo zilikuwa na utaratibu ambao ulikuwa ni mzuri.
Mm.
Kwamba watoto walikuwa wanaelewa mazingira fulani hivi, hata akienda kujitegemea tayari ana ule msingi wa utamaduni na msingi wa maisha kwa ujumla.
Mm.
Unaona? Na hapa kuna hizi nyumba sasa ambazo zingine
Yeah.
tunasema Wanyakyusa wanaoa mke zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Lakini ambacho unakiona hapa, nyumba kubwa anakaa mke mdogo, ile nyumba ndogo anakaa mke mkubwa.
Ah, mm.
Unaona sasa kwamba kwa jamii nyingi za Kiafrika au za Kitanzania kuoa mke ilikuwa ni au baba kuoa mke mwingine, wale ambao walikuwa wanafanya ndoa za mitara, ilikuwa ni swala shirikishi.
Eh.
Kwa mama ana ongea na baba atafute mke msaidizi.
Kwa mke ndo anamwambia baba ama baba anamwambia mke, inakuwaje?
Au baba akimwambia mke sawa, inakuwa wameshirikishana.
Eh. Lakini hakukuwa ile siri siri.
Ndio maana kwa sasa anayekuja kwenye familia mke kama mke wa pili wa tatu, unaweza kukuta ni rafiki wa mke mkubwa. Unaona? Kwa hiyo ile maugomvi yanakuwa hayapo.
Mm, nzuri sana hiyo. Hakuna.
Kwa hiyo sasa ikifikia kipindi hicho sasa mke mkubwa anajengewa nyumba yake ndogo pale.
Mm.
Kwamba yeye sasa ni umri wake wa kupumzika majukumu.
Mm. Kwa hiyo bi mkubwa anawekewa pembeni.
Anakaa nyumba ndogo ile pale.
Eh.
Ila mke mkubwa mdogo sasa akija anakaa nyumba kubwa.
Kubwa. Eh.
Kwamba yeye anachukua majukumu ya familia yote. Unaona?
Ah.
Lakini pamoja kwamba mke mdogo anakaa nyumba kubwa, anakuwa na majukumu ya familia yote. Shughuli zote za kifamilia zile, kama kuna sherehe, kama kuna labda mtu anaolewa, lazima zifanyike kule kwa bi mkubwa, kwa sababu yeye bado ana ile status yake kama ndio mkubwa wa kaya.
Mm. Kwa bibi mkubwa. Eh.
Kwa hiyo utaratibu ambao ulikuwa ni mzuri, watu walikuwa wanaishi vizuri, wanakaa vizuri bila kuwa na ile mivutano ambayo sasa hivi tunaiona kwenye jamii zetu.
Mm. Hapakuwa na wivu.
Wivu haukuwepo.
Eh.
Sasa hii ni mke wa pili, huyu mke wa tatu.
Eh. Eh. Ah. Kwa hiyo walikuwa wanaishi nyumba moja.
Unaona? Kila mtu anakuwa na chumba chake. Tutaona unakuwa na chumba chako hapo, sehemu yako ya kuhifadhi mazao iko pale, na pale kutakuwa na sehemu ambayo utahifadhi ng'ombe.
Tofauti ni vyumba tu. Mm. Yeah. Tutaingia baadaye kuonesha.
Kwa hiyo sasa ni utaratibu ambao uko ni mzuri.
Eh. Mm.
Na hizi nyumba mara nyingi, jamii nyingi zilikuwa zinajenga nyumba kulingana na sababu mbili kubwa.
Yeah.
Ya kwanza ni mazingira ambayo yanapatikana. Kama ukiwa sehemu ambayo ni ya baridi, utajihifadhi na baridi.
Eh.
Ila cha pili ni malighafi ambazo zinapatikana kwenye mazingira ambayo unaishi.
Yeah.
Kwa kama mianzi iko mingi, utaona bora utumie mianzi.
Mianzi.
Kama tunaona nyumba inajengwa na mianzi, lakini kwa sababu Mbeya kuna baridi, inabidi tena sasa watafute namna ya kuzuia baridi isiingie ndani.
Eh. Lisiwe linapenya.
Kwa hiyo sasa ndio wanasiliba tena huko ndani.
Na wanaweka udongo.
Huo ni udongo wa mfinyanzi.
Eh. Yeah. Na labda shughuli za ujenzi, kulikuwa na kundi maalum la kujenga ama vipi? Kwa sababu tunajua Katika kila kabila kuna wafugaji, kuna wakati mwingine na shughuli za ufinyanzi, kuna shughuli za ujenzi. Hawa Wanyakyusa kwao ilikuwaje katika mambo ya kujenga?
Na jamii nyingi ujenzi wa nyumba ni swala la jamii yote, kwamba tunapangiana tu zamu.
Yeah.
Leo mnakuja kwangu wote, tunajenga nyumba yangu inaisha, kesho tunahamia kwako.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwa ndani ya wiki au wiki mbili nyumba zaidi ya 10 zimejengwa za watu kama 10, kwa sababu ni shirikisha.
Mm.
Lakini mara nyingi ujenzi, kutengeneza nyumba, kuseti ikae kaa vizuri, ni ilikuwa shughuli ya wanaume mara nyingi.
Mm. Mm. Aha.
Ila wanawake tu walikuwa wanaandaa vyakula, sawa eh? Kama ni zile pombe za kienyeji watu wanakula huko wanakunywa.
Mm.
Na wakati mara moja moja kuna sehemu ambazo jamii wanawake walikuwa wanahusika kwenye kuweka urembo kama unavyoona huo.
Mm. Aha. Naam, mtazamaji wa Africa TV, kama tulivyokuambia kipindi cha makabila, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia makabila tofauti tofauti, na leo kipindi hiki tumepata bahati ya kuzungumza na kuliangalia kabila la Wanyakyusa wanaopatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania, magharibi mwa ziwa Nyasa ndipo kabila hili linapatikana, na niko na mhifadhi katika kijiji hiki cha Makumbusho, Brother Lema, akituambia historia ambazo zinapatikana katika kabila hili la Wanyakyusa. Ametuambia kuna nyumba ya bi mkubwa na hii nyumba ambayo ataishi wake tofauti. Napenda tukae hapo katika masala ya ndoa. Kwa sasa hivi naona kidogo tunatupia lawama kwamba vijana ndoa zenu hazidumu, mara hivi na hivi na hivi na hivi. Na idadi sasa ya kuoa kwa Wanyakyusa, umesema kuna nyumba ya bi mkubwa na hapa kuna vyumba viwili, ni kwamba anaruhusiwa tu kuoa wake watatu au ilikopo atakapojipimia yeye mwenyewe?
Hapana, kuoa wake inategemea na uwezo wa mwanaume. Mara nyingi uwe na uwezo wa kulisha familia na kuhudumia wake zako.
Mm.
Kwa maana nyumba hii hapa ni ya mstatili, kwamba ukiongeza mke unaweza tu ukavunja ukuta pale ukaongeza chumba.
Yeah. Kwa pande mbele.
Unaona? Kwa hiyo hii nyumba inaongezeka. Hata ukiwa na wake wanne unaongeza tu ukubwa wa nyumba.
Mm.
Kwa hiyo uwezo wa mwanaume wa kuhudumia familia, watoto wake ndio huwa unaangalia sasa atakuwa na wake wangapi.
Aha. Kuna swali labda aidha unaweza ukanijibu ama vipi, tutatoa assignment kwa Wanyakyusa wenyewe. Katika koo za Wanyakyusa wengi wanaanza na mwa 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 mwa. Hii kuna nini siri yake ndani yake? Ikiwa kama ni mhifadhi mkuu na ni mwandamizi kabisa, hili nalo vipi? Kuna utafiti wote umefanya?
Hatujafanya utafiti mkubwa sana, ila tulifanya utafiti kwa jamii ya Wasafwa ambao ni
Mm. Jirani zao.
jirani zao, ambao ukitest pia historia ya Wasafwa imetoka, wanasema imetoka Ukingani.
Mm.
Na chifu wa kwanza wa hawa Wasafwa alikuwa anaitwa Mwashinga. Sawa. Kwa hiyo ile mwa tena kwa sehemu kubwa iko zaidi kwa Wasafwa.
Tofauti na Wanyakyusa.
Na kwa Wanyakyusa iko kidogo, lakini kwa Wasafwa iko pia kubwa. Kwa kuna uhusiano wa hao machifu na hayo majina.
Mm.
Kwa hiyo mwa ilikuwa na maana yake kwa tamaduni zake.
Ni kama title ya ha. Sasa hapo hapo tukae kidogo. Umezungumza kwamba kuna Wasafwa, kuna Wanyakyusa na kuna Wanyiha katika mkoa huo tunazungumzia Mbeya. Vipi sasa hawa wanatofautiana vipi? Tumjue Mnyakyusa tofauti na Msafwa pamoja tofauti na Mnyiha, na kama kuna kabila nyingine ndogo.
Kwenye eneo hata Wanyakyusa wenyewe utakuta ndani yao kuna tunasema kuna vilugha au vijamii vingine vidogo.
Mm.
Wanatofautiana kulingana na maeneo. Na jamii nyingi zilikuwa zinatofautiana kutokana na mabonde ambayo wanaishi. Kwa mfano ukitoka bonde moja kwenda lingine kuna unakuta Wanyakyusa lakini sio, wanatofautiana kidogo sana lakini ni Wanyakyusa.
Mm.
Unaona? Kwa jamii zote ambazo ziko mkoa wa Mbeya zinafanana kwa shughuli za kilimo, watatofautiana tu maeneo na mazao ambayo yanapatikana kwenye maeneo husika, lakini nyingi zina uhusiano karibu sana zote. Kama kutolea mfano, ukiangalia hiyo mwa hata kwa Wasafwa ipo.
Mm. Wasafwa ambao wametokana na Wakinga, wanatokea Njombe ama Iringa Wakinga?
Ni Njombe huku sehemu za Makete.
Aha. Aha. Hayo ndio mambo mazuri ambayo mtazamaji unapata katika kipindi hiki cha Makabila. Tumekuambia kipindi hiki ni kwa ajili tu ya kufahamiana kwa uzuri zaidi kiundani, ndani kabisa, kujua kabila fulani liko vipi na kabila fulani liko vipi. Hapa Hatutaki kuangalia kabila gani ni king, kabila gani ni bora, kabila gani ambalo lina desturi nzuri. Hapa sasa tunataka tuangalie kabila gani historia zake ziko vipi. Kama hapa brother anasema vitu vingi vimetokana, vimefahamika katika kabila hili la Wanyakyusa. Tuko ukingoni mwa kipindi chetu brother, nataka utuambie sasa hizi nyumba ambazo tunaziona hapa. Tuko katika kijiji cha Makumbusho, umetuletea nyumba ambazo mfano wa zile ambazo zinapatikana kule Mbeya. Tutembeze nyumba moja baada ya nyingine, ama hata kwa kutuonesha tu ile pale tuambia ni ya mke mkubwa.
Hiyo ni mke mkubwa ambaye inakuwa ni ya msonge. Na mke mkubwa anakaa nyumba ya msonge kwa sababu yeye shughuli zake sasa ziko pale. Hiyo nyumba hawezi kuitanua ikawa kubwa kwa sababu hana mahitaji mengine makubwa ambayo anayafanya.
Kwamba yeye sasa hana mambo mengine.
Anapumzika, anakuwa ni muda wake wa kupumzika, anafanya shughuli zake pale.
Na tunaposema nyumba ya msonge ni nyumba ya duara.
Nyumba ya duara. Hii hapa ndio nyumba nimesema nyumba ya wake wadogo. Inaweza kuwa nyumba ya mke mdogo au wake wadogo.
Au wake wadogo wote, idadi ambayo mzee atakuwa nao.
Wakiwa wengi watakaa huko. Kwa sasa hapa kuna wake wadogo wawili. Yule mke wa pili, huyo wa tatu. Na kila mke ndani kuna sehemu yake ya kupikia chakula, sehemu yake ya kuhifadhia mazao na vifaa vya kuvitumia kila siku. Kuna dari mbili hapo. Dari ya chini anahifadhia bidhaa ambazo au vitu ambavyo anavitumia kila siku.
Mara kwa mara
Ila dari ya juu ni hifadhi ya muda mrefu. Kwa mfano ukivuna muda mrefu unahifadhi mazao yako kule juu angalau ya kufikisha msimu mwingine.
kama kabati tu vile yani.
Ila hapa chini unaweka vitu vya kawaida ambavyo unatumia. Umevuna ndizi unaweka hapo inaiva, mboga mboga unaweka hapo, nyama unaweka hapo.
Na haya nyasi vipi, hazipitishi maji? Kwa sababu unahifadhi mahindi alafu juu kuna nyasi. Mvua vipi?
Kwa namna ambavyo walikuwa wanawezeka au zinawezekwa, huwa hazivuji.
Aha.
Na ina muda wake. Ukifika ukikaribia msimu wa mvua kuna utaratibu wa kukarabati nyumba. Kwa unakuta wanakijiji wote wanaweza kukarabati nyumba zao kwa kuweka nyasi mpya. Lakini kwa kule mwisho kuna chumba cha baba.
Unashangaza kidogo. Baba, vyumba vya wake na chumba cha baba inakuwaje? Baba halali na wake zake?
Kwa jamii za Kiafrika nyingi sasa hivi kidogo imebadilika, ila kwa jamii za Kiafrika nyingi baba alikuwa na hadhi yake. Sawa? Kwa hiyo kukuta mtoto wa kiume au mtoto anaenda chumba cha baba au hivi unaenda tu chumba cha baba, hapana. Unaona eh? Kuna vitu vilikuwa ni vya baba, kuna mkuki wa baba, kuna jembe la baba, kisu cha baba. Yaani baba alikuwa na status fulani hivi kwenye jamii zetu. Kwa hiyo hapa baba ana chumba chake.
Sasa inakuwaje kwenye zamu za wake hao?
Kwa hiyo kwenye faragha mke ambaye anatambua na wajibu wake ataenda kwa baba.
Aha, safi sana. Ehe. Na pale mbele?
Hii sasa ni nyumba ya vijana. Hii inaitwa sitoro, wanaita yenyewe sitoro. Nyumba hii sasa ndio nyumba ambayo kijana akiwa amekaribia umri ile miaka 13 14 akisha anza kujitambua, ndo mzazi sasa anampa eneo ajenge nyumba yake, amwangalie, ampime.
Naam. Na inakuwa na chumba na sebule na baraza.
Na hizi ukienda kule Mbeya, tulienda sehemu moja kule Mbeya, Tukuyu, zinatofautiana.
Inatofautiana kivipi?
Zinatofautiana, muonekano ni huu na muundo ni huu, lakini zinatofautiana kwenye ujenzi na umaliziaji. Kuna kijana yuko smart, anajenga nyumba yake inakuwa nzuri na inavutia sana.
Yeah.
Kuna ambao wanabarika mpaka picha humo ndani na nini. Unaona eh? Kwa sasa ilikuwa pia ni kipimo cha mabinti kujua
Wapi niende?
kwamba fulani analima vizuri, anajua kujenga, ni msafi, unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo sasa baba akishakuona kama unajiweza sasa hivi,
Jenga nyumba tuone.
akishakuona uko vizuri basi unaenda huko unaanzisha mji wako.
Yeah. Nikushukuru sana brother Lema.
Asante sana.
Tumefaidika kwa vya kutosha kuhusiana na kabila hili.
Kwa wewe ushakujenga geto lako kama hii?
Bwana mjini ajenge wapi sasa?
Sasa ndo shida vijana wa mjini sasa hivi.
Sasa wa zamani walikuwa wanaangalia usmart hivi.
Hiyo ndo changamoto sasa.
Sisi hivi tunaangalia smart mavazi, unafanya kazi gani, una gari, una nini?
Vijana sasa hivi hapa tunaelezwa kwamba kijana uanze kujitegemea, ujipange mapema.
Kwa hiyo unatushauri vipi sasa vijana? Haya.
Vijana yani hapo picha ambayo tunaipata hapa, kijana anatakiwa aanze kupambana na maisha mapema.
Mapema.
Sawa unakuta mtu kuna umri ukifika hutaki kukaa na wazazi tena.
Yes.
Lazima ukapambane kama ndio walikuwa wanafundishwa hivyo vijana zamani. Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo ndo concept nzima imekuwa ya hizi.
Mimi nikushukuru tena.
Asante sana.
Umetupa fundisho sana. Mtazamaji, Hilo ndo lengo la kipindi hiki cha Makabila, kuangalia jamii zetu zilizopita walikuwa wanaishi vipi na wanamwandaa vipi kijana. Mtazamaji, shukrani sana kuweza kutazama kipindi hiki. Dakika zote hizo nimekuwa na brother Lema hapa, ametupa mafunzo makubwa sana kuhusiana na kabila hili la Wanyakyusa. Unataka kujua kipindi kijacho tutakuwa na kabila gani? Sondoke, endelea kutazama Africa TV. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa hapa Africa TV. Bye.